Na sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake, akawaambia, hakika mimi ni mwonyaji kwenu ninayebainisha. Msimuabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Hakika mimi ninakuhofieni adhabu ya siku chungu. Na wakasema wakuu waliokufuru katika watu wake, hatukuoni wewe ila ni mtu tu kama sisi, wala hatukuoni wamekufuata ila waliokuwa kwetu watu duni wasiokuwa na akili, wala hatukuoneni kuwa mna ubora wowote kushinda sisi. Akasema, enyi watu wangu, hebu fikirini, ikiwa mimi ninayo hoja wazi iliyotoka kwa Mola wangu mlezi, na amenipa rehema kutoka kwake, nayo ikakufichikieni, je, tukulazimisheni kuikubali hali nyinyi mnaichukia? Na enyi watu wangu, mimi sikuombeni mali kwa ajili ya haya, mimi sina ujira ila kwa Mwenyezi Mungu, na mimi sitawafukuza walioamini. Hakika wao watakutana na Mola wao mlezi, lakini mimi nakuoneni nafanya ujinga. Enyi watu wangu, ni nani atakayenisaidia kwa Mwenyezi Mungu nikiwafukuza hawa? Basi je, hamfikiri? Wala sikwambiini kuwa nina hazina za Mwenyezi Mungu, wala kuwa mimi najua mambo ya ghaibu, wala sisemi mimi ni malaika, wala siwasemi wale ambao yanawadharau macho yenu kuwa Mwenyezi Mungu hatawapa kheri. Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo katika nafsi zao. Ewe Nuhu, umejadiliana na umekithirisha kutujadili, basi tuletee hayo unayotuahidi ikiwa miongoni mwa wasema kweli. Akasema, Mwenyezi Mungu atakuleteni akipenda, wala nyinyi si wenye kumshinda. Wala nasaha yangu haikufaeni kitu nikitaka kukunasihini. Ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kukuachieni mpotee, yeye ndiye Mola wenu mlezi, na kwake mtarejeshwa. Au ndio wanasema ameizua? Sema, ikiwa nimeizua basi kosa hilo ni juu yangu, na mimi sihusiki na makosa myatendayo. Na akafunuliwa Nuhu akaambiwa, hataamini yoyote katika watu wako ila wale waliokwisha amini. Basi usisikitike kwa waliokuwa wakiyatenda. Na unda jahazi mbele ya macho yetu na kwa mujibu wa ufunuo wetu, wala usinisemeze kuwatetea waliodhulumu, kwani hao bila ya shaka watazamishwa. Na akawa anaunda jahazi, na kila wakipita wakuu wa kaumu yake wakimkejeli. Yeye akasema, ikiwa nyinyi mnatukejeli na sisi tutakukejelini kama mnavyotukejeli. Nanyi mtakuja jua ni nani itakayemfikia adhabu ya kumhizi na itakayemteremkia adhabu ya kudumu. Hata ilipokuja amri yetu na tanuri ikafoka maji, tulisema, pakia humo, pakia humo wawili wawili, dume na jike, kutoka kila aina na ahli zao, isipokuwa wale ambao imekwisha wapitia hukumu, na watu walioamini na hawakuamini pamoja naye ila wachache. Na akasema, pandeni humo kwa bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwenda kwake na kusimama kwake. Hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Ikawa inakwenda nao katika mawimbi kama milima. Na Nuhu akamwita mwanawe, naye alikuwa mbali. Ewe mwanangu, Panda, panda pamoja nasi, wala usiwe pamoja na makafiri. Akasema mtoto, nitakimbilia mlimani, mlima utanilinda na maji. Nuhu akasema, leo hapana wa kulindwa, hapana wa kulindwa na amri ya Mwenyezi Mungu ila aliyemrehemu Mwenyezi Mungu. Na wimbi likawatenganisha, mtoto akawa katika waliozama. Na ikasemwa, ewe ardhi, meza maji yako, na ewe mbingu, jizuie. Basi maji yakadidimia chini, na amri ikapitishwa, na jahazi likasimama juu ya mlima wa Aljudi. Na ikasemwa, wapotelee mbali watu waliodhulumu. Na Nuhu alimuomba Mola wake mlezi, ewe Mola wangu, hakika mwanangu ni katika ahli zangu, na hakika ahadi yako ni haki, na wewe ni mwenye haki kuliko mahakimu wote. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Nuhu, huyu si katika ahli zako, mwendo wake si mwema, basi usiniombe jambo usilo na ujuzi nalo. Mimi nakuwaidh, usije ukawa miongoni mwa wajinga. Nuhu akasema, ewe Mola wangu mlezi, mimi najikinga kwako nisikuombe nisilo na ujuzi nalo, na kama haunisamehi na kunirehemu nitakuwa katika waliopata hasara. Ikasemwa, ewe Nuhu, shuka kwa salama itokayo kwetu, na baraka nyingi juu yako na juu ya watu walio pamoja nawe, na zitakuwapo kaumu tutakazozistarehesha, kisha zitashikwa na adhabu chungu itokayo kwetu. Hizi ni katika habari za ghaibu tunazokufunulia, hukuwa ukizijua wewe wala watu wako kabla ya hii. Basi subiri, hakika mwisho ni wa Mwenyezi Mungu. Enyi watu wangu, sikuombeni ujira kwa ajili ya haya, basi haukuwa ujira wangu ila kwa yule aliyeniomba. Basi hamtumii akili? Na enyi watu wangu, muombeni msamaha Mola wenu mlezi, kisha mtubie kwake. Atakuleteni mbingu zenye kunyesha mvua ya kumiminika, na atakuzidishieni nguvu juu ya nguvu zenu, wala msigeuke mkawa wakosefu.